Harmonize amemshukuru makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye amemjumuisha katika playlist yake ya nyimbo 25 za wasanii wa nchi tatu za hapa barani Afrika ambazo anazitembelea: Zambia, Ghana pamoja na Tanzania. Kwa Tanzania, Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao nyimbo zao zimewekwa katika playlist hiyo, ambapo ngoma yake Single Again imeingizwa katika hiyo orodha ya nyimbo ambazo zipo katika platform ya Spotify. Bonge moja la shavu kwa waliotajwa. Bila shaka story hiyo unaifahamu na waliotajwa. Sasa amemshukuru kupitia Instagram ambapo ameshare hiyo playlist yake ya nyimbo hizo 25, ambayo hii hapa ni screenshot kutoka kwenye Billboard ambapo ameandika "So overwhelming for the US Vice President", akazitagi akaunti zote mbili za Kamala Harris. Kuna ile yake binafsi, halafu kuna ile ya cheo chake kama Vice President. "To recognize African talent. Relationship between Tanzania and US is one of our pride. Please feel at home when you come to visit. Such an honor." Kwa hiyo amemkaribisha kwa moyo mmoja kabisa kwamba akija hapa Tanzania ajisikie yuko nyumbani. Ni heshima kubwa sana. Lakini pia ameshukuru kwa kutambua vipaji vya Afrika na kwamba uhusiano kati ya Tanzania na Marekani ni moja kati ya vitu tunavyojivunia. Na akawa ametag hapa balozi wa Marekani hapa Tanzania, Ikulu, Billboard, na vile vile akamtag Chris Brown, akaandika "The Single Again". Kwa hiyo kumtagi Chris Brown hapa, basi tunaanza kuelewa kwamba pengine anatafuta namna nzuri zaidi ya kuweza kufanya Chris amfahamu, kwa sababu ameanza kwa kuweka picha katika biography yake ya Instagram ambapo ameweka picha ya Chris Brown. Lakini kumtag hapa vile vile ni jambo ambalo linaashiria kwamba anatafuta namna ya kuweza kulipenyeza jina lake na muziki wake kwa Chris, na you never know, labda Chris kweli ataweza kumfahamu in the future, na ikitokea wakafanya jambo, kitu ambacho sio rahisi lakini kinawezekana, basi itakuwa ni jambo kubwa sana. So nimependa kwamba hii ni ndoto yake na ndoto hii anaipigania kuhakikisha kwamba anafanikiwa kuwa karibu na Breezy. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.